Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ajal, alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd.
Sallallahu alaihi
Mpenzi mtazamaji wa idhaa yako hii bora, chaneli ya Baharul Maarifa, kwa maana ya Jamaatul Khairi, Jamaatul Khairi Online TV, Jamaatul Khairi Online TV. Na pia mpenzi wa chaneli na akaunti ya Sheikh Yusuf Diwani katika YouTube, unaweza kwenda kwa YouTube ukaandika tu Sheikh Yusuf Diwani ukasubscribe pale na ukabonyeza alama ya kengele, moja kwa moja unakuwa umeingia katika familia ambayo iko tayari kupokea mafunzo bora ya Sheikh Yusuf Diwani muda wowote. Kwa hiyo unaweza kutumia njia mbili, aidha nenda katika Jamaatul Khairi Online TV, hapo subscribe, utakuwa tayari umepata uhakika wa kuwa mtu wa mwanzo kabisa kuwa unapokea ripoti za mada mbalimbali, taaluma mbalimbali ya Dr. Mwalimu Sheikh Yusufu Diwani Al-Ghazali. Lakini hivyo hivyo nenda katika akaunti tu ya Sheikh mwenyewe katika YouTube, unaandika tu Sheikh Yusufu Diwani, pale unaona kabisa Sheikh anakuja na uta subscribe, lakini usisahau kubonyeza alama ya kengele. Hiyo ndio ambayo itakayo kuruhusu sasa moja kwa moja kuingia katika kupata mada mbalimbali kila zinapokuja katika namna moja au nyingine, ili kuja kutia taaluma, kuleta ufahamu wa hali ya juu kunako mambo mbalimbali. Nikwambie mpenzi msikilizaji, kama ilivyo ada na kawaida katika vipindi vyetu, ni vipindi bora ambavyo lau kama utatuliza fikra ukasikiliza kwa usikivu wa mazingatio, huwa lazima upate faida iliyokuwa kubwa, na si tu ukasikiliza basi ukafanyia kazi yale ambayo shekhe atakuwa ameyachambua. Basi bila shaka mpenzi msikilizaji na mtazamaji wangu, muda huu moja kwa moja utakwenda kuliona jambo lilokuwa bora kabisa Mwenyezi Mungu anakufanyia, na utasema wallahi, Mwenyezi Mungu hakika ulisema kweli, na wewe Mwenyezi Mungu usemapo jambo huwa unamaanisha kweli na sio maskhara. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameileta Qur'an hii, na Qur'an hii ameifanya kuwa na maajabu makubwa, na ndio maana ikaitwa Qur'ani kuwa ni muujiza. Na muujiza wa Qur'ani sio tu kusalisha pekee ukasoma ukaghani basi hivyo ndio ikawa muujiza ya Qur'ani. Hapana, muujiza wa Qur'ani, namna gani Qur'ani unaweza ukaitumia we ikafanya mambo ambayo sio ya kawaida, mukhalifatan lilada, mambo ambayo yako mbali kabisa, yako tofauti na hali ya kawaida. Hii ni fursa pekee ambayo nikwambie mpenzi msikilizaji, itumie nafasi hii kutazama chaneli yako hii bora ya Jamaatul Khair Online TV au chaneli ya akaunti ile ya Sheikh Yusufu Ad-Diwani. Nikwambie tu kwa wakati huu nakualika, kaa tayari kupokea. Leo tutakuwa na mada babu kubwa, kwa sababu kama ilivyokuwa ada hapa tunapokea mada babu kubwa. Leo tupo katika mada nyingine babu kubwa, somo maalum. Nikusihi sana kwa makini na utulie kabisa, ili uweze kusikiza vyema na uende ukafanyie kazi ambayo utayapata leo. Na anayeleta hili somo na mada hii, darasa hili, si mwingine ni Dr. Sahibul Fakhama, bwana mkubwa Maulaya Al-Ghalia, mwalimu huyu Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Yeye ndiye ambaye atayekuja kuchambua mada ambayo iko mbele yetu kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi nakwambia kheri kubwa itapatikana. Ni wapi tunaanzia? Tunaanza, tunakwenda hapo katika 255 Qur'an. 255 Qur'an. Mwalimu ndio amechagua leo, atatupa darsa katika eneo hili kwa sababu eneo hili ni pana mno, lina wigo mpana sana. Leo amesema tutakaa hapo hapo katika 255 Qur'ani. Hii inamaanisha sura ya pili ambayo ni Suratu Baqara, aya nambari 255, aya nambari 255. Hiyo aya ina mambo makubwa sana kwa wale ambao wanahofu madhara dhidi ya maadui zao. Wewe ambaye unahisi kwamba watu wamekukalia vibaya, maadui wamekukalia vibaya, watu ni wengi wanakupiga vita wakati mwenyewe ufahamu, wakati au aidha unafahamu kwamba kuna fulani na fulani ni maadui zangu, basi kupitia aya hii nambari 255 katika sura ya pili kwa maana ya Baqara, Hapa utaweza kuwashinda maadui zako na kuwafurusha, kuwaondosha mahala ambapo unahisi wapo, labda kwenye kazi yako, labda kwenye makazi yako, labda kwenye shughuli zako. Basi kupitia taaluma hii ambayo Sheikh ataileta utaweza kuepuka shari zao, lakini pia utaweza hata kuwaondosha mahala ambapo wewe unahitaji waondoke. Mpenzi mtazamaji, kuna watu wengine hufika sehemu kwako wakawa ni kikwazo katika maisha yako, kikwazo katika kipato chako, kikwazo katika mahusiano yako baina yako wewe na matajiri na bosi, baina yako wewe na mfanyakazi mwenzio, baina yako wewe na wafanyakazi wenzio, baina yako wewe na mumeo, baina yako wewe na mkeo. Kuna watu ni vikwazo. Kama unahitaji wakupishe, waondoke, waende zao mbali kabisa, na waende wakiwa wanajua, waende wakiwa hawajui, waende wakiwa wanataka, waende wakiwa hawataki. Siri kubwa ipo katika 255 Qur'ani, kwa maana sura ya Bakara aya nambari 255. Hapa ndipo ambapo shekhe atakaa na kuchambua vyema kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama ilivyo kawaida na ada, naomba nimsalim shekhe, na baada ya kumsalim shekhe nitamuomba moja kwa moja ataingia katika jambo kubwa pale ambapo tutakuwa tumekaa na kiu kusikiliza ni kitu gani. Mimi sisemi aya, atakuja kuisema mwenyewe, lakini tu zingatie ni aya nambari 255. Kwangu nimefanya kuwa ni fumbo kwako, atalifumbua mwenyewe Sayyid Maulaya Sheikh Yusuf Diwan. Awali yote naomba nimsalim shekhe ili tuweze kuingia rasmi katika jambo kubwa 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 la aina yake. Sayyid, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ajali ya akhi alkarim, tuko hapa na watazamaji wa chaneli yetu bora kabisa, wako tayari kusikiliza jambo gani ambalo leo linakuja.
Tayyib.
Lakini pia kama ilivyokuwa ada, chaneli yetu hii masomo yako shekhe imekuwa likitoka somo bora huja bora zaidi, kile kitoka bora na huja bora zaidi. Sasa watu wako tayari kusikiliza katika 255 nini ambacho watarajie na ni kitu gani ambacho we utakichambua leo na watu waweze kupata faida iliyokuwa kubwa kabisa, na uko mbele tutaweza kusema maneno. Karibu sana Sayyid.
Tayyib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu was-salamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala
Jalla jalalu
na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
sallallahu alayhi wasallam.
Ikhwani, ndugu zangu, leo ni siku nyingine tena tunajuzana na kufahamishana na kuilmishana juu ya mambo kadha wa kadha, na hasa katika khawasul Qur'an, kwa maana katika asrar al-Qur'an, siri ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka ndani ya Qur'an. Lau kama ewe ndugu yangu utazifahamu vema siri hizo na ukajua ni namna gani unaweza kufanya, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wewe utakwenda kuyafikia mafanikio katika yale ambayo unayoyahitaji.
Naam.
Al-Akhi Sheikh Sabasib al-Kubra katika suali hili linaloelekeza katika aya ya 255, kwa maana katika Suratul Baqara, hii aya ni aya maarufu sana, lakini ni aya kubwa sana na ni aya ina utendaji wa ajabu, tena inashangaza katika utendaji wake, hasa kama mwanadamu atajua namna ya kuitumia.
Yalla Sayyid. Naam, naam. Naam. Naam, naam.
Ukisoma katika Suratul Hashri, Allah subhanahu wa ta'ala anasema lau anzalna hadha alqur'ana ala jabali la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun.
Naam.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema lau anzalna hadha alqur'ana ala jabali, Lau kama tungeiteremsha Qur'ani hii katika mlima, na imetumika neno lau, maana yake harfu limtinai liimtina, maana yake lengo na maksudi, maana yake hii Qur'ani haijashushwa sasa kwa ajili ya hiyo milima. Ndio maana utaiona milima mpaka leo bado ipo. Ndio maana lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin, lau kama tungeiteremsha Qur'ani hii katika jabali lolote. Ndio maana neno likaja jabalin, wa tanwinu huna, tanwini katika neno hili tadullu ala alumum, inajulisha katika milima yote ambayo inayopatikana hapa ardhini. Kama Qur'ani ingeshushwa maalum kwa ajili ya milima, basi milima ingefanyaje? Sikiliza, Allah anasema la raaitahu khashi'an mutasaddia min khashyati llah, basi ungeiona hiyo milima ni yenye kumnyenyekea sana Allah subhanahu wa ta'ala, na ni yenye kupasuka pasuka kwa ajili ya hofu ya kuiogopa Qur'ani, kwa ajili ya uzito wa Qur'ani na majambo yake. Allah anasema watilka al-amthalu, na hiyo ni mifano Allah subhanahu wa ta'ala anaipiga kwa wanadamu. Hapa kuna kitu kinachoitwa al-iltifat kwa watu wa fani ya balagha, kwa sababu hapa ilitakiwa Allah aseme wa hadhihi al-amthal, lakini amesema wa tilka al-amthalu nadribuha linnas. Nini maana yake? Maana halisi ya iltifat iliyo katika aya hii, maana yake Mwenyezi Mungu anataka kutuambia huo ndio uhalisia wa mambo ambayo Mwenyezi Mungu anayaonyesha kwa watu kama mifano, la'allahum yatafakkarun. Bila shaka wanadamu hawa kama wakitafakari vizuri wataona Qur'ani na asrari zake ina uwezo hata wa kuhamisha milima, ina uwezo wa kufanya mazito, ina uwezo wa kufanya makubwa sana sana sana, pale ambapo mtu atajua zile turki, njia za kupitia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa aya ya 255 katika Suratul Baqara ni aya inayosomeka kama ifuatavyo: A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyuhu as-samawati wal ard wa la yaquduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Hii ndiyo aya ambayo tunataka leo twende tukaitazame na kuiona vema katika sala la liman kana khaifan au liman kana yakhafu min darari, yule ambaye anaogopa madhara, min ahadin, kutoka kwa mtu yoyote. Mfano, kuna mtu ye kazi yake anakufanyia madhara, anakufanyia mabalaa, anakufanyia uadui. Yani pale kazini mtu huyo anatamani wewe ufukuzwe kazi, anatamani wewe ushushwe cheo, anatamani wewe upatwe na madhara ya aina yoyote. Sasa kama wewe unahofia hali za namna hiyo na unataka madhara yake yasikufike, lakini kadhalika unataka yeye mwenyewe huyu anayekufanyia madhara, basi hapo mahala apaone pachungu, ahame mwenyewe, aondoke, aende mahala pengine kwa ajili ya usalama wako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa ndo nataka nitoe taaluma kwa uchache ya Ayatul Kursi liman kana khaifan, kwa yoyote yule ambaye anayehofia maadui zake wanaweza kumfanyia madhara. Sasa anataka wahamishie mbali, waondoke pale mahala, waende sehemu ya mbali, ili wamwache yeye akiwa salama na majambo yake akienda katika hali ya aina kadha wa kadha. Maneno haya yameelezwa na mwanachuoni bwana mkubwa Abu Hamid, namkusudia Muhammad ibn Muhammad al-Ghazali, Imamu al-Ghazali rahimahullah. Yeye ametueleza kwa ufasaha wa hali ya aina yake, nami nitanukuu katika hali ambayo ilikuwa bora katika namna ya matumizi ya Ayatul Kursi, aya ambayo ina majina 17, 19 ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Aya ambayo ina maneno yasiyopungua maneno 50 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, lakini ni aya ambayo Allah amejalia takriban ina maneno 70, yani 177. Baadhi ya ulama wanasema ina maneno 180 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa nataka nikuelekeze na kuonyesha biidhnillah namna gani kwa hurma na utukufu wake Allah unakwenda kuitumia ili kujilinda na shari za maadui ambao wanataraji na kutamani wewe upate madhara, lakini namna gani unawahamisha na kuwafukuza maadui kutoka katika eneo ambalo wewe upo ili wewe ubaki kuwa salama biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, Imamu al-Ghazali anasema idha kunta khaifan min ahadin darara, ikiwa kama ewe ndugu yangu unaogopa madhara ya yoyote miongoni mwa maadui zako. Yani kuna watu kazi yao kuwafanyia uadui watu, wanawaenezea fitna, wanawaenezea maneno, wengine hata wanawafanyia ushirikina na wengine hata wanawafanyia uchawi ili kuwadhuru watu bila sababu maalum, na hata pakiwa na sababu, kwa nini ufanye vitendo vya namna hiyo? Sasa anasema idha kunta khaifan min ahadi dararan, ikiwa kama ewe ndugu yangu unahofia madhara ya hali ya aina yoyote, nini kinachotakiwa ufanye katika kuitumia Ayatul Kursi ili ubaki kuwa salama na maadui zako biidhnillah, Allah wahamishe waende katika ardhi ya mbali, wakuache wewe ukiwa salama kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tunachokwambia, fasalli ba'da al-maghrib rak'atayn bilfatihati wa ayatul kursi.
Allahu akbar.
Jambo la kwanza linalotakiwa kufanya wewe, inatakiwa usali raka mbili baada ya kuwa umesali sala ya maghribi. Yani unasali sala ya maghrib, baada ya kusali sala ya maghrib utasali raka mbili. Raka hizo mbili utakaosali utasoma Suratul Fatiha na Ayatul Kursi katika hizo raka mbili. Kwa maana raka ya kwanza utasoma Suratul Fatiha, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Kisha baada hapo utasoma Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard, man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bishay'in min 'ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Hii ndio Ayatul Kursi katika rakaa ya kwanza, na ya pili pia utasoma namna hiyo hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, fa idha kana akhira sajdatin minhuma, pindi ambapo atapokuwa katika sijida ya mwisho katika hizo rakaa mbili, kwa maana umesali rakaa ya kwanza ukarukuu ukasujudu, kisha utasimama unasali rakaa ya pili ukasujudu, yani ukarukuu kisha ukasujudu. Sasa unapokuwa katika ile sijida ya mwisho, faqra ayatul kursi, utasoma Ayatul Kursi takriban kwa idadi ya mara 10 ukiwa pale katika sajida ile ya mwisho utasoma mara 10. Na maana ya kusoma mara 10, maana yake ni idadi ya majina ya harufi zilizotengeneza majina ya Allah subhanahu wa ta'ala katika Ayatul Kursi ni harufi 10 ndizo ambazo zilizotengeneza Majina ya Allah subhanahu wa ta'ala yaliyomo katika Ayatul Kursi. Kwa hiyo utasoma katika sajida ya mwisho pale, utasoma Ayatul Kursi mara 10, kwa maana kwa idadi ya harufi zilizotengeneza majina ya Allah subhanahu wa ta'ala yanayopatikana katika Ayatul Kursi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Lakini utasoma wa anta sajid, hali ya kuwa nawe umesujudu, yani kwa maana ile sijida ya mwisho kabla ya kutoa salamu, wewe utasoma Ayatul Kursi pale katika sajida, utazisoma mara 10 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini fa idha wasalta ila qawlihi ta'ala, kila ambapo utapokuwa ukifika katika maneno neno la Allah linalosoma wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim, fakarir dhalika thalatha, haya maneno utayarejea mara tatu. Yani utasoma Ayatul Kursi mara 10 katika sajida, na kila mara moja ukifika wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim, sentesi hii au maktaa hizi utazirejea mara tatu katika kila mara moja utakayosoma pale ukiwa katika sajida ya mwisho biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Jalla jalalu.
Kisha baada ya hapo watakulu fi athnai qiraatik, kisha baada ya hapo sasa utasoma katikati ya kisomo chako baada ya kuwa umemaliza kusoma mara 10, lakini kwa zile wala yaudu hifdhuhuma wa huwa al-aliyul azim tatu tatu katika kila kursi moja. Kisha utasema maneno haya yafuatayo. Utasema hivi: Allahumma halli baini wa baina fulani ibn fulana. Hapa utamtaja yule adui ambaye anayekuenezea fitna. Hapa utamtaja yule adui ambaye anayekuenezea majungu, anayekufanyia uchawi na kukufanyia ushirikina, utamtaja sasa. Allahumma halli baini wa baina fulani ibn fulan kama halalta baina as-samai wal ard wa aljam fahu anni kama aljamta as-sibaa an Daniel alayhi salam wa bihaqqi hadhihi al-ayati ash-sharifa.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Utasema haya maneno: Allahumma halli baini wa baina fulani ibn fulana kama halalta baina as-samai wal ardi wa aljam fahu anni kama aljamta as-sibaa an Daniel alayhi salatu wassalam wa bihaqqi hadhihi al-ayati ash-sharifa. Haya ndiyo maneno ambayo utakayeyasema pale katika sajida baada ya kuwa umesoma Ayatul Kursi mara 10, na kila mara moja wala yaudu hifdhuhuma wa huwa al-aliyul azim, narejea mara tatu. Maneno haya utayasoma 50 mara, mara 50, kwa maana kwa idadi ya maneno yote yanayopatikana katika Ayatul Kursi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Pindi ambapo utapoyafanya haya, je, utadumu kwa muda gani? Hili ndio swali la msingi. Utadumu kufanya utaratibu huu takriban ndani ya masiku 11 bila kuchelewa au kuacha hata siku moja kufanya utaratibu huu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam Sajid.
Yalla.
Tunaona mpenzi mtazamaji kwamba hii ni Ayatul Kursi. Sheikh ameichambua vyema namna gani ambavyo unaweza ukaitumia ukamhamisha adui au ukaamanika ukawa katika usalama dhidi ya shari za adui yako mchawi, sheitani na kila anayekufanyia fitna, vitimbwi sehemu yote ile.
Naam.
Naomba nimuulize Sheikh kwa niaba yako ili tupate ufumbuzi zaidi, na tunapouliza swali ni kwa niaba yako ili upate kuelewa zaidi. Bila shaka nifuatilia sana kuona hivi visomo na unagundua kwamba ni visomo vigumu, kwa sababu kwanza vinafanyika ndani ya ibada hii ya swala, na inawezekana kabisa kwamba huyu mtu anayefanya lazima awe ana taaluma, awe amehifadhi. Unaona vitu vingi vinafanyika katika mazingira ambayo yanahitaji kabisa mtu awe yuko vizuri. Labda swali langu la msingi, je, kwa utaratibu huu mtu ana dhiki hii, anataka maadui zake wahame, mtu ana dhiki kama hii lakini anataka mtu ambaye anamfanyia shida, ambaye ni kikwazo kwake ahame.
Naam.
Je, Je, anaweza akampa mtu hii fursa, kwa maana akampa mtu kazi amfanyie kwa utaratibu huu, mtu akamfanyia yeye?
Sahihi.
Hilo ndio nataka pia mtu mwingine aweze kufahamu.
Tayib.
Pengine mtu anaweza kusema mimi sijui kusoma, siwezi kuyafanya hayo, lakini ana shida hiyo. Je, anaweza kumpa mtu kazi akamfanyia?
Sahihi kabisa. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, mtu anaweza kumpa kazi mtu akamfanyia, hilo halina shaka. Na ndio maana sisi kuna kanuni tunayosema, lakini huyu mtu ambaye atakayempa kazi mtu kumfanyia lazima ajiandae kugharamika.
Naam. Naam.
Kuna kanuni inayosema in tushghilin nasa taghram thamana, ukimshughulisha mtu alifanye jambo lako wewe, basi lazima ugharamikie thamani ya muda wake, lazima ugharamikie thamani ya mtu huyo kuacha yake kushughulika na habari zako.
Naam. Naam.
Hili hichi ni kitu cha kawaida, na hata ukimsoma mmoja katika sahaba wa Bwana Mtume Muhammad anasema man ya'rifil matluba yahqiru ma yabdhul, yoyote yule ambaye atakayejua thamani ya anachokitafuta basi hatoona thamani ya kile anachokitoa.
Naam. Naam. Naam.
Sasa ukimwona mtu yeye anataka afanyiwe jambo alafu kutoa thamani ya hicho ambacho anataka kufanyiwa hataki, yani anaona kama vile hastahiki kutoa, basi huyu mtu hata hicho anachokitafuta hakijui thamani yake.
Naam.
Ndio maana yake.
Naam. Naam.
Lau kama angekuwa anajua thamani ya anachokitafuta angedharau hiki anachokitoa, kwa sababu unachokitoa tayari unacho, unachokitafuta hakipo katika milki yako. Katika hali za namna hiyo, wapo watu wa namna hii.
Taban. Taban.
Al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra, kuna mtu anaweza akakupigia simu, shekhe, salamu alaikum, shekhe bana, mimi nina shida na mitihani, nataka shekhe unifanyie.
Yalla sayyid.
Tunamwambia shekhe, tunatoa sisi ilmu hizi ufanye mwenyewe, lengo ni wewe ufanye mwenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Akidan. Akidan ya akhi alkarim. Akidan.
Sasa unapoona kwamba wewe huwezi, unataka kumshughulisha mtu lazima ugharamike.
Naam.
Lazima tena gharama sio ndogo shekhe, lazima iwe gharama iliyopendeza haswa, ndivyo jinsi ilivyo.
Naam.
Kwa hiyo mtu mimi nimwambie tu biidhnillah, tunatoa ilmu hii bila kuficha, tunatoa ilmu hizi bila kuweka vikwazo, kwa sababu ukafanye mwenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ukikimbia gharama, fanya mwenyewe, taratibu ndo hizi inshallah, kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam, naam.
Sasa mwingine anakuambia basi shekhe, kama ndo hivyo gharama mimi siwezi. Ndio tulisema hivyo, fanya mwenyewe biidhnillah, Allah atajalia kila la khair.
Naam. Naam.
Fa innaka ta'manu min sharrihi, pindi ambapo utapofanya utaratibu huu ambao tumeelekeza biidhnillah, fa innaka ta'manu min sharrihi, bila shaka utapata amani kutokana na shari za mtu huyo.
Naam, naam. Naam.
Maana yake shari zake hazitakufika kwa uwezo wake Allah, naye atahama kutoka hapo mahala ambapo alipo na atakimbia kwenda katika sehemu ya mbali kabisa, ili wewe ubaki kuwa salama kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Wayaljamu Allahu ta'ala fahu, na Allah subhanahu wa ta'ala atauziba mdomo wake, hawezi kunyanyua tena mdomo wake kutengenezea fitna kwa watu.
Allah.
Kuanzia hapo mdomo wake utakuwa mzito kutengeneza fitna, kukutengenezea wewe fitna kwa watu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hata la yatakallam fika illa bikhairin, kiasi ambacho hatoweza tena adui huyo kukuzungumzia wewe kwa shari, isipokuwa kila anapotaka kuzungumzia wewe atazungumza yaliyo ya kheri upande wako biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu Akbar.
Hizi ni taratibu chache za Ayatul Kursi kwa yoyote yule ambaye anayeogopa madhara ya maadui yake, lakini kadhalika anayetaka kuwahamisha maadui zake ili wasimletee madhara ya aina kadha wa kadha. Nikwambie ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yako bora hii, fata taratibu hizi ili uone uhakika na uhalisia katika yale ambayo tuliyoyaeleza. Jambo la mwisho kabisa nikwambie ewe ndugu yangu, bado tuna uhaba wa kamera, tuna uhaba wa laptop. Kamera yetu imekuwa ina shida kidogo, inatusumbua, na ndio maana darsa zetu zimekuwa za kusuasua kwa sababu ya utendaji wa vyombo vyetu hivi imekuwa si vizuri. Kwa hiyo tunakuomba wewe ndugu yangu ambaye ni mdau wetu, kipenzi chetu, Tufanyie utaratibu pale panapowezekana, tupate kamera, tupate laptop na mahitaji mengine mengi ambayo yatakaoboresha vipindi vyetu. Naamini Allah atajalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji, hivyo ndivyo anamalizia Sayyid, anakukumbusha mdau wetu, kipenzi chetu, kwamba kama Allah subhanahu wa ta'ala wewe anaweza kutufanyia namna ikapatikana kamera, laptop, stendi na kwa ufupi kwamba vifaa yani vya utendaji wa kazi yetu, kama unaweza kufanikisha, na si tu kwamba utume pesa, unaweza kutununulia hizi kamera au laptop sehemu popote ulipo, ukatuma, basi itakuwa jambo jema sana, kwa sababu itakuwa umewekeza pia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fanya hivyo hata kama hauna, una kiasi kidogo tu, tia nia kwamba hii ni sadaka yangu, Mwenyezi Mungu atakufungulia katika namna moja ama nyingine. Kumbuka Ayatul Kursi aya nambari 255 katika sura ya pili ni aya nzito sana, na ndio maana katika ajabu ya aya hii imepelekea mpaka ni aya ambayo tumeona kabisa imefikia renki ya suratu An'am. Ukitazama katika mtiririko wa zile sura, An'am imeteremshwa na malaika 30,000 sura nzima, lakini cha ajabu Ayatul Kursi peke yake, aya hii moja peke yake imeteremshwa pia na malaika 30,000. Suratu Yunus ndo ambayo imeteremshwa na malaika 70,000, lakini Ummu ambayo kiongozi anayeongoza katika idadi kubwa ya malaika walioshuka ni Suratul Fatiha, ndio yenyewe imeteremshwa na malaika 80,000. Hakuna sura ambayo ilizidi Suratul Fatiha, kwa sababu kwa uzito wake iliteremshwa na Jibril akiwemo na malaika 80,000, Yunus malaika 70,000, lakini An'am malaika 30,000. Ayatul Kursi aya peke yake hii imeshushwa na malaika 30,000 akiwepo pia Jibrilu alayhi salam. Utaona kabisa kwamba si aya maskhara, ni aya nzito nzito nzito. Fata maelekezo ya Sayyid, fata maelekezo ya shekhe, wallahi kheri kubwa inakwenda kupatikana. Lakini ukihitaji shekhe mwenyewe akufanyie, fahamu kwamba ndugu yangu, gharama hautoiepuka. Ukihitaji shekhe akufanyie, maana kuna mtu mwingine anasema bana, mimi naona ni bora anifanyie shekhe mwenyewe, ndiye atakuwa na uhakika wa kile ambacho anakifanya. Kweli shekhe anakuwa na uhakika zaidi kwa sababu tayari yeye anajua nini, lakini ukimshughulisha shekhe ana majukumu mengi, ana mambo mengi, itabidi aache mambo afanye mambo, aache kazi afanye kazi. Mwisho wa siku akikwambia gharama, usipige kelele, kwa sababu ameshatoa taaluma yake, wewe fanya. Lakini ukitaka kumtumia shekhe lazima ukumbuke kwamba intushghilin nasa taghram thamana, ukimshughulisha mtu lazima ugharamikie thamani yake. Shekhe yupo na wala hana shida, ukihitaji akufanyie. Cha msingi tu kumbuka kwamba gharama hautoepuka. Hilo ndio tuliweke wazi kabisa mapema kwa upe, na ukipiga simu ujue kama gharama ilisemwa, kwamba ukimshughulisha shekhe gharama ilisemwa. Naam, bila shaka nikualike tena katika vipindi vyetu vingine, endelea kufuatilia sana, lakini pia subscribe channel yetu hii ya Jamaatul Khair Online TV, subscribe hapo, lakini pia nenda katika alama ya kengele, bonyeza hapo, nenda kwenye all hapo, utakuwa tayari umeingia kwenye familia hii ya Jamaatul Khair Online TV. Kingine, ukiona kuandika Jamaatul Khair Online TV ni shida kwako, nenda kwenye akaunti ya shekhe moja kwa moja, andika tu Shekhe Yusufu Diwani, moja kwa moja itakuja akaunti yake, subscribe pale, bonyeza alama kengele, nenda kwenye all pale, moja kwa moja utakuwa tayari wewe ni mwanafamilia wa Sheikh Yusuf Diwani. Utakuwa unapata mada zake zote, masomo yake yote, nini kimeingia kipya, mara moja utakuwa unapata pasi na shaka yoyote. Bila shaka humu ndani panapatikana mada ambazo zina principle tu, ni mada za principle tu. Ndio maana naona kwamba channel yetu sisi inakuwa inaangalia principle, mada gani nani, sio tu kila mtu anaweza kafanya vitu ambavyo vielekea. Hapana, ni mada ina heshima zake, yani ni channel ambazo zina heshima zake, wanapatikana watu ambao wana maarifa yanayoendana na misingi, kwa sababu Sheikh ni mwanachuoni na anazingatia nani ama anafanya kitu gani kinaendana au akiendani. Kama akiendana sema hapana. Tukutane.
Tena katika somo lijalo, uchambuzi ujao, bado shekhe anakaa hapa hapa katika Ayatul Kursi. Wallahi ina vitu vingi sana. Jiandae kusikia Ayatul Kursi katika jambo gani tena inafanya kwa mifumo gani, lakini tarajia hayo utasikia kama ulivyosikia katika ufunguaji wa riziki Ayatul Kursi, katika masala mbalimbali ya utajiri Ayatul Kursi imezungumza masala ya kumuokoa mtu kutoka katika vifungu jela na mfano hayo. Ayatul Kursi kupandisha watu vyeo, imepita katika mapito mbalimbali, tena mapito ya kitaalamu. Tarajia bado uchambuzi wa Ayatul Kursi unaendelea sambamba na masomo mengine, shekhe ikiwa atampendeza. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.